Na usisimplify maisha yako. Juzi nimesema usiweke rehani maisha yako upate ajira, upate nini, upate chochote. Wewe mwachie Mungu, atakupigania. Eti uende kutafuta kazi alafu mwanaume au ukakutana na mwanaume bosi kule anakuambia usiponipa nitakupa kazi ukinipa hiki. Alafu na wewe ulivyo mjinga huna neno, unaanguka hapo. Mchana wa leo ningependa kushirikiana na wewe juu ya neno hili kwamba kulijua neno la Mungu na kuliishi. Kulijua neno la Mungu na kuliishi. Neno la Mungu ni neno, ni Biblia takatifu. Iko hapa na wewe unayo ya kwako. Ndio neno la Mungu. Lakini katika Biblia hii maandiko matakatifu ya Agano Jipya na Agano la Kale, ambayo ni maandiko matakatifu, iko mara mbili. Lililovuviwa, ambalo kwa lugha nyingine haibaki tu kwenye maandishi, lakini inabaki katika uhalisia kwamba inafanya kitu. Imetoka kwenye maandishi ikaingia kwenye utendaji au kwenye utekelezaji. Na hilo neno lililokaa kwa sura hiyo huwa ni neno ambalo linaokoa, lakini pia linanena. Neno ni neno, limeandikwa katika karatasi za kawaida, na ili liweze kufanya kitu ndani yako au ndani mwetu, unahitaji kulisoma, unahitaji kuweka katika uhalisia wake kama Mungu anavyotaka. Na kwa tafsiri hiyo neno hili tunasema kama nilivyosema imegawanyika katika maneno mawili au maana mbili halisi. Kuna kitu tunaitwa Biblia, kuna kitu tunaitwa rema kwa lugha zingine za Kigiriki. Ni Biblia, ni neno rema, lakini kuna logos. Haya maneno mawili. Rema ni neno lililoandikwa. Hili neno limeandikwa, it is already written here. Na ili iwe logos yako, unapaswa kuweka katika uhalisia kama ilivyokuwa imenenewa. Na hiyo sasa inabadilika kama vile ambavyo yani linaishi sasa. Yani manake kwa sura nyingine ina uhai. Katika Zaburi ya 119 mstari wa 15 tumesoma mara nyingi. Katika Zaburi ya 119 mlango mstari wa 105 inazungumza hivi: neno lako ni taa ya miguu yangu na ni mwanga wa njia yangu. Neno lako ni taa ya miguu yangu na ni mwanga wa njia yangu. Tafsiri zingine na Biblia tofauti, Biblia ya Kiswahili inazungumza taa ambayo unaweza ukaweka tu taa yoyote. Unaweza tu ukaweka taa yoyote, mradi tu kwamba imetoa mwanga. Lakini unapoenda kwenye tafsiri zingine za Biblia inakutafsiri, inaleta lile taa ambayo ni lamp. Sasa ile lamp manake sio tochi wala sio, yani sio tochi ya kawaida, bali ni taa, ni ile fanusi ambayo tulikuwa tunatumiaga zamani. Na siku moja Mrs. Sanya alileta taa ya chemli hapa. Mnakumbuka? Mnakumbuka eh? Kwa hiyo hiyo ndio taa yenye tafsiri ya hili neno. Hatuna siku hizi hizo taa majumbani, lakini tuna taa za aina nyingine. Lakini tafsiri halisi ni ile taa ya chemli. Na ile taa ya chemli inaposema neno lako ni taa ya miguu yangu, ile taa ya chemli unapoitumia kuangaza au kutumia katika kuleta mwanga, manake unapoiwasha inaangazia hapo ulipo.
Ulipo ndio inaangazia. Tofauti na tochi ambayo ukipiga tochi inaangaza kule, inakuacha wewe hapa. Kwa hivyo unaweza ukajikwaa hata ukiwa na tochi, vinginevyo ulete tochi yako hapa. Lakini ukipiga kule mbali unaweza tu ukajikwaa kama huna umakini. Lakini ukiwa na taa ya chemli, ile taa manake mwanga wake ni huko hapo hapo. Manake wewe ndio unamiliki ile taa au ule mwanga. Na hiyo ndio tafsiri ya hili neno kwamba ni mwanga, ni taa ya miguu yako. Sasa chukua kwamba kadri unavyoishi, kadri unavyotembea, ile taa unaondoka nayo, si ndio? Unaondoka nayo. Njia yako yote utakayopitia, ile taa unaenda nayo, inaendelea kukuangazia au kukumulikia. Kwa hiyo unakuwa salama. Kwa hiyo Biblia inavyosema neno lako ni taa ya njia yangu, manake ile taa haiachani na wewe. Ile taa haupasi wewe kuiacha. Unapaswa kushikamana nacho na ili iendelee kukupa mwanga katika maisha yako. Neno lako ni taa. Na tunapaswa kukumbuka kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza kuanzia aya ile ndogo ya kwanza na kuendelea, jinsi Mungu alivyoumba dunia kupitia neno lake. Mungu aliumba dunia kwa neno chenye uhai ndani yake. Na Mungu anataka mambo yatokee. Kwa hiyo Mungu alikuwa anaongea, anasema, anatumia lugha ya kusema na iwe, na iwe mwanga, alafu ikatokea. Mstari wa kwanza, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza anasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Kwa namna gani? Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji, na Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Roho wa Mungu alitulia juu ya uso wa maji. Hapo kuna somo, hapo kunahitaji kujengea msingi wa kutosha. Lakini tukiendelea kusoma, Mungu akasema iwe nuru, alafu ikafanyeje? Ikawa nuru. Haleluya, watu wa Bwana. Ikawa nuru. Mungu alikuwa anazungumza, anatamka. Alipokuwa anatamka, Roho Mtakatifu ndiye alikuwa anayatamia yale maji. Biblia inasema Yesu wakati ule alikuwa stadi wa kazi, akitengeneza kila kitu katika uhalisia wake. Kwa hiyo Mungu anatamka, hilo ni neno. Hilo ni neno. Kwa hiyo hapo mwanzo kulikuwapo na nini? Na neno. Hapo mwanzo kulikuwepo na neno. Na baadaye nitakupeleka kwenye Agano Jipya, Agano Jipya, yes. Sasa basi, pamoja na kwamba nchi ilikuwa utupu, dunia ilikuwa haina chochote, lakini Roho wa Mungu kazi yake ilikuwa inatulia. Kwa lugha nyingine, anaatamia kama kuku anavyoatamia mayai. Analalia dunia yale maji. Yale maji yanalaliwa yapate joto. Alafu Mungu anapotamka iwe nuru, alafu nuru inajitokeza. Mungu alitumia neno kuumba vitu vyote. Vitu vile vyote tunavyoviona vikubwa kwa namna yake na vingine mbalimbali ambavyo hatuvioni, Mungu aliumba kwa neno lake. Mungu akasema iwe nuru, ikawa hiyo, ikawa hivyo. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. So kitu ambacho mstari wa 3, mstari wa 4, Mungu mstari wa 4 ndio huo. Mstari wa 5, Ya, ndio hiyo tumesoma, okay. Sasa ukitaka kusoma kila chochote ambacho hatuwezi leo kusoma vyote kwa wakati huu, utaona Mungu alikuwa anatumia neno kufanya uumbaji. Hiyo inadhihirisha namna gani neno la Mungu lina uhai. Nitakupeleka mahali nitakotaka tuende. Lakini kabla ya Biblia kuandikwa, kumbuka mtu wa kwanza kuandika Biblia ni Moses. Sawa eh? Si tunakubaliana? Yaani tunapoona tu kitabu cha kwanza ndio kitabu cha Mwanzo. Aliyeandika ni Musa. Lakini sio Musa wa kwanza kuwepo kama mtumishi. Walikuwepo wengi. Ukifuatilia Biblia, hata wale baada ya Musa, hata wakati wa Musa, ukiisoma vizuri, kuna kwa mfano kama Ibrahim anasema neno la Bwana likamjia Ibrahim kusema. Haleluya. Neno la Bwana likamjia Ezekieli kusema andika. Kwa hiyo kuna neno la Mungu lililovuviwa ndani ya wale watumishi ambao sasa linapoingia ndani mwao inawaambia andika hichi au nenda kafanye hiki. Kwa hiyo Mungu anatumia neno kuleta au kuinua watu wake. Mungu anatumia neno kujifunua kwa watu. Na Roho Mtakatifu yuko pale. Sasa hata Mungu alivyomtokea Elia, Biblia inasema neno la Bwana likamtokea Elia. Elia, unafanya nini hapa? That was the word of God. Hilo lilikuwa neno la Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu linatumika, yani ndiyo neno la mwisho, linapaswa kuwa neno la mwisho na la pekee lenye mamlaka ndani ya muamini kuliko kitu kingine chochote. Narudia tena kitu fulani. Mungu anaposema, anasema kwa mapenzi yake na makusudi yake. Na Mungu alipokuwa anaonya watu wake, analipeleka neno lake, watu wale wakisikia na kutii, ndipo sasa wanabadilika. Kwa hiyo kama Wakristo tunaomwamini Yesu Kristo, tunahitaji kuliishi neno la Mungu katika maisha yetu. Kila wakati na kila mara, neno iwe chakula chako. Ukisoma Biblia, Mungu anapomwambia Yoshua, anamwambia kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, yatafakari maneno yake usiku. Lazima tufahamu na lazima tujue kwamba tunapaswa kuelewa nini maana ya neno la Mungu lililo takatifu na kuyaingiza katika maisha yetu ya kawaida. Kitabu cha Yohana wa kwanza, kitabu cha Yohana Mtakatifu kwanza, kabla hatujaenda waraka. Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa kwanza pia. Zungumza hivi. Hapo mwanzo, mwanzo upi? Si umeshaelewa hiyo mwanzo sasa? Ule mwanzo wa kitabu cha Mwanzo. Ule nini? Ule mwanzo wa kitabu cha Mwanzo. Hapo mwanzo. Hapo Yohana naye anakuja katika Agano Jipya. Anasema hapo mwanzo kulikuwapo na neno. Naye neno alikuwako kwa Mungu. Naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Unajua kitu kinachozungumzwa hapa ni kitu hiki. Huyo mwanzo, huyo Mungu, huyo neno ni huyu. Ila sasa kwa sababu kulikuwepo na mwanzo, ndio maana Mungu anaanzia, Yohana anaanzia ule mwanzo. Hapo mwanzo kulikuwepo na neno. Neno lipi? Lililoumba dunia. Neno lipi? Lililotengeneza kila kitu. Naye huyo neno alikuwako kwa Mungu. Naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vitu vyote vikafanyika kwa huyo. Sasa sikiliza, kwa huyo. Sio kama unaelewa hiyo Kiswahili. Sio kwa hilo. Sio Biblia yako inasemaje?
Huyo, kwa hilo, kwa huyo, sio kwa hilo neno, kwa huyo. Sasa wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwamo uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza haikuiweza. Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana. Huyu alikuja kwa ushuhuda ili aishuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye. Huyo hakuwa ile nuru, bali alikuja ili aishuhudie ile nuru. Kulikuwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea. 12. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Nafikiri umeanza kumjua huyo neno, si ndio eh? Okay, twende mbele. Naye neno alifanyika mwili. Oh, haleluya. Haleluya tena. Naye neno alifanyika nini? Mwili. Akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake. Utukufu kama mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Kabla sijaingia hapa sana, ngoja nikwambie kitu. Katika Injili nne, zote nne hizi, kwa maana ya Injili ya Mathayo, Injili ya Marko, Injili ya Luka, Injili ya Yohana, ndio hii tunaisoma sasa. Injili hii nne zote, kila mwandishi alimfunua Yesu kwa jinsi yake alivyofunuliwa. Mathayo alimfunua Yesu au alimwandika Yesu kama mfalme wa wafalme. Ndio alidili mfalme wa wafalme. Kwa hiyo anaendelea yeye mfalme, mfalme. Tunakuja kwa Luka na kwa Marko, alimfunua Yesu kama mtumwa. Mtumwa ambaye anapaswa, anabeba mizigo. Amekuja kubeba mizigo ya dunia. Awekewe juu abebe. You see? Tukienda kwa Luka, akamfunua Yesu kama mchapakazi. Tuko pamoja? Mchapakazi manake anachapa kazi kweli kweli. Na alipokuwa anafunua wakati ule Luka, kumbuka alikuwa anafunua au anaandika habari za Yesu kama mchapakazi. Wakati ule ni dola ya nani iliyoko duniani? Dola ya Rumi, na dola ya Rumi ni dola inayochapa kazi hasa. Kwa hiyo wanamkubali kwa sababu anayekuja ni mchapakazi mwenzetu, anachapa kazi. Lakini Yohana Mtakatifu anamwandika Yesu kama Mungu. Alidili na uungu wa Yesu. Yeye hajashughulika na hii. Ndio maana ukiona miujiza, yeye ndiye amepangilia miujiza. Miujiza wa kwanza alifanya. Miujiza wa sio kwamba wale hawajapangilia miujiza, walikuwa wanafanya miujiza, lakini ukiangalia, ukifuatilia miujiza ya kitumishi, alitumika akaponya hivi. Sasa huyu yeye anamfunua Yesu kama Mungu halisi. Kwa hiyo anapoanza kusema hapo mwanzo kulikuwepo na neno, na huyo neno alikuwako kwa Mungu, manake anamfunua Yesu aliyevaa mwili kwamba alikuwa Mungu, lakini ili tuone akavaa mwili, na sisi tunauona. Na sisi tunafanyaje wandugu? Tunamuona. Huyu ndiye neno. Huyu mwili, huyu mwanadamu Yesu aliyefanyika mwili, tunamuona. Na ukisoma katika waraka wake wa kwanza, ukisoma katika waraka wake wa kwanza, hebu twende waraka wa kwanza, alafu nitakurudishia kitu fulani ili twende pamoja. Waraka wa kwanza wa Yohana 1:1 hadi 2. Mimi nataka tusome haraka, maana najua muda wangu unanipeleka wapi. Waraka wa kwanza wa Yohana 1, kwa hiyo kama unaandika uandike mapema. Waraka wa kwanza wa Yohana 1:1 na hadi 2. Anasema lile lililokuwako tangu mwanzo, Oh, haleluya. Lile lililokuwako tangu mwanzo, tulilolisikia, tuliloliona kwa macho yetu, tulilolitazama na mikono yetu ikalipapasa. Oh, haleluya. Na mikono yetu ikafanyeje? Ikalipapasa. Anasema kwa habari ya neno la uzima. Neno la uzima ni Yesu mwenyewe. Sasa ukikutana na mtume huyu anayefunua uungu wa Yesu, analeta Yesu akavaa mwili, akaja kwetu, tukakaa na yeye, tukashirikiana na yeye, alafu lile neno tukalipapasa. Manake waliishi na Yesu. Amen. Wakamuona. Ndio maana Yohana anafunua kutoka halisia, anasema lile neno tukalipapasa. Ni neno lililokuwepo tangu mwanzo, lakini sisi tumelipapasa, tumelishika. Sio kulishika kama neno tu, kumshika katika mwili. Na sasa ujue Yohana, unafahamu wazi katika Biblia, familia ya Yohana, ya Elizabeth, baba yake anaitwa nani Yohana? Wasomaji wa Biblia? Zakaria. Zakaria na familia ya kina Maria ni nini? Ni ndugu. Tuko pamoja? Ni ndugu toka familia moja. Na ndio maana hata Yesu wakati anakufa msalabani alimwangalia Yohana akamwambia, Yohana, muangalie mama yako. Umeniona? Umeelewa hiyo kitu? Mimi ninaondoka, huyo hapa mama yako. Maana yake ni nini? Ni mama yake Yesu ndiye anamwambia, nakuachia mama yangu, uhakikishe umemtunza. Yaani ni maisha ya kawaida. Ni maisha ya kawaida. Sasa Yohana anapokuja anataka kufunua ule ushuhuda kuhusu neno, anaanza na ule ule mwanzo kwamba lile neno lililokuwapo sisi tumeliona, sisi tumelisikia, sisi tumeliona kwa macho yetu, tukalitazama, mikono yetu ikapapasa, lakini kwa habari ya neno la uzima. Alafu anaendelea kusemaje? Na huo uzima ulidhihirika, nasi tumeona, tena twashuhudia na kuwahubiri ninyi ule uzima wa milele uliokuwa kwa Baba, ukadhihirika kwetu. Umedhihirika kwetu kwa namna gani? Kwa Yesu aliyevaa mwili. Oh, Yesu ni mzuri. Ametujia kwa namna ya tofauti. Kwa hiyo lazima ufahamu ndugu yangu. Haya. Anyway, niache hii kwanza alafu nirudi hapa. Sasa basi, huyu Mungu, huyu neno, huyu mwanzo, ukitaka aingie kwenye maisha yako ya kawaida ya kila siku au katika maisha yetu ya kila siku, unahitaji kulichukua na kulisoma na kuliishi hilo neno. Litakubadilisha, maana ndani yake kuna uzima, ndani yake kuna mwanga, yani kuna nuru. Ndani yake ndimo kulimokuwa na nini? Na uzima, na ule uzima wakaa hata milele. Ndio Yesu mwenyewe ambaye tunamwamini. Na ukiona mtu ambaye ameokoka na hajabadilishwa na Yesu, question about that person. Tuweka alama. Kwa sababu hakuna mtu mwingine, hakuna mahali pengine ambapo mwanadamu tunaweza tukabadilika tukafanana na Mungu nje ya Yesu. Hakuna. Ukishindwa kwa Yesu, hakuna other way, hakuna njia nyingine. Kwa hiyo ni vizuri sisi tuliomwamini Yesu tuhakikishe kwamba tunaishi neno. Tuko pamoja? Lakini tunaliishi lile neno, tunalikubali lile neno, linaleta mabadiliko, linaangaza maisha yetu, linatia uzima katika maisha yetu, linaleta mabadiliko katika maisha yetu. Sisi ni watu wa Bwana, tumeokoka, si ndio? Tukiliishi lile neno, dhambi haitatajwa kwetu kamwe.
Na matunda yake haitakaa itajwe dhambi kwamba sisi dhambi zimetendeka kwetu. Kwa lugha nyingine, tukiliishi lile neno, mabinti wote waliookoka watafananishwa na Mariamu. Hiyo haijakaa vizuri. Na mimi sijui kama unamjua Mariamu vizuri. Chenye uhai ndani yake. Na Mungu anataka mambo yatokee. Kwa hiyo Mungu alikuwa anaongea, anasema, anatumia lugha ya kusema na iwe, na iwe mwanga, alafu ikatokea. Mstari wa kwanza, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza anasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Kwa namna gani? Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji, na Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Roho wa Mungu alitulia juu ya uso wa maji. Hapo kuna somo. Hapo kunahitaji kujengea msingi wa kutosha. Lakini tukiendelea kusoma, Mungu akasema iwe nuru. Alafu ikafanyeje? Ikawa nuru. Haleluya, watu wa Bwana. Ikawa nuru. Mungu alikuwa anazungumza, anatamka. Alipokuwa anatamka, Roho Mtakatifu ndiye alikuwa anayatamia yale maji. Biblia inasema Yesu wakati ule alikuwa stadi wa kazi, akitengeneza kila kitu katika uhalisia wake. Kwa hiyo Mungu anatamka, hilo ni neno. Hilo ni neno. Kwa hiyo hapo mwanzo kulikuwapo na nini? Na neno. Hapo mwanzo kulikuwapo na neno. Na baadaye nitakupeleka kwenye Agano Jipya, Agano Jipya, yes. Sasa basi, pamoja na kwamba nchi ilikuwa utupu, dunia ilikuwa haina chochote, lakini Roho wa Mungu kazi yake ilikuwa inatulia. Kwa lugha nyingine, anaatamia kama kuku anavyoatamia mayai. Analalia dunia yale maji. Yale maji yanalaliwa yapate joto. Alafu Mungu anapotamka iwe nuru, alafu nuru inajitokeza. Mungu alitumia neno kuumba vitu vyote. Vitu vile vyote tunavyoviona vikubwa kwa namna yake na vingine mbalimbali ambavyo hatuvioni, Mungu aliumba kwa neno lake. Mungu akasema iwe nuru, ikawa hiyo, ikawa hivyo. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. So kitu ambacho mstari wa 3, mstari wa 4, Mungu mstari wa 4 ndio huo, mstari wa 5 ya ndio hiyo tumesoma. Okay. Sasa ukitaka kusoma kila chochote ambacho hatuwezi leo kusoma vyote kwa wakati huu, utaona Mungu alikuwa anatumia neno kufanya uumbaji. Hiyo inadhihirisha namna gani neno la Mungu lina uhai. Nitakupeleka mahali nitakotaka tuende. Lakini kabla ya Biblia kuandikwa, kumbuka mtu wa kwanza kuandika Biblia ni Moses. Sawa eh? Si tunakubaliana? Yaani tunapoona tu kitabu cha kwanza ndio kitabu cha Mwanzo. Aliyeandika ni Musa. Lakini sio Musa wa kwanza kuwepo kama mtumishi. Walikuwepo wengi. Ukifuatilia Biblia, hata wale baada ya Musa, hata wakati wa Musa, ukiisoma vizuri, kuna kwa mfano kama Ibrahim anasema neno la Bwana likamjia Ibrahim kusema. Haleluya. Neno la Bwana likamjia Ezekieli kusema andika. Kwa Kwa hiyo kuna neno la Mungu lililovuviwa ndani ya wale watumishi ambao sasa linapoingia ndani mwao inawaambia andika hichi au nenda kafanye hiki. Kwa hiyo Mungu anatumia neno kuleta au kuinua watu wake. Mungu anatumia neno kujifunua kwa watu. Na Roho Mtakatifu yuko pale. Sasa hata Mungu alivyomtokea Elia, Biblia inasema neno la Bwana likamtokea Elia. Elia, unafanya nini hapa? That was the word of God. Hilo lilikuwa neno la Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu linatumika, yani ndiyo neno la mwisho, linapaswa kuwa neno la mwisho na la pekee lenye mamlaka ndani ya muamini kuliko kitu kingine chochote. Narudia tena kitu fulani. Mungu anaposema, anasema kwa mapenzi yake na makusudi yake. Na Mungu alipokuwa anaonya watu wake, analipeleka neno lake, watu wale wakisikia na kutii, ndipo sasa wanabadilika. Kwa hiyo kama Wakristo tunaomwamini Yesu Kristo, tunahitaji kuliishi neno la Mungu katika maisha yetu. Kila wakati na kila mara, neno iwe chakula chako. Ukisoma Biblia, Mungu anapomwambia Yoshua, anamwambia kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, yatafakari maneno yake usiku. Lazima tufahamu na lazima tujue kwamba tunapaswa kuelewa nini maana ya neno la Mungu lililo takatifu na kuyaingiza katika maisha yetu ya kawaida. Kitabu cha Yohana wa kwanza, kitabu cha Yohana Mtakatifu kwanza, kabla hatujaenda waraka. Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa kwanza pia. Zungumza hivi. Hapo mwanzo, mwanzo upi? Si umeshaelewa hiyo mwanzo sasa? Ule mwanzo wa kitabu cha Mwanzo. Ule nini? Ule mwanzo wa kitabu cha Mwanzo. Hapo mwanzo. Hapo Yohana naye anakuja katika Agano Jipya. Anasema hapo mwanzo kulikuwapo na neno. Naye neno alikuwako kwa Mungu. Naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Unajua kitu kinachozungumzwa hapa ni kitu hiki. Huyo mwanzo, huyo Mungu, huyo neno ni huyu. Ila sasa kwa sababu kulikuwepo na mwanzo, ndio maana Mungu anaanzia, Yohana anaanzia ule mwanzo. Hapo mwanzo kulikuwepo na neno. Neno lipi? Lililoumba dunia. Neno lipi? Lililotengeneza kila kitu. Naye huyo neno alikuwako kwa Mungu. Naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vitu vyote vikafanyika kwa huyo. Sasa sikiliza, kwa huyo. Sio kama unaelewa hiyo Kiswahili. Sio kwa hilo. Sio Biblia yako inasemaje? Kwa huyo, kwa hilo. Kwa huyo. Sio kwa hilo neno. Kwa huyo. Sasa wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwamo uzima. Nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza haikuiweza. Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana. Huyu alikuja kwa ushuhuda ili aishuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye. Huyo hakuwa ile nuru, bali alikuja ili aishuhudie ile nuru. Kulikuwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea. 12. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, Ndio wale waliaminio jina lake. Nafikiri umeanza kumjua huyo neno, si ndio eh? Okay, twende mbele. Naye neno alifanyika mwili. Oh, haleluya. Haleluya tena. Naye neno alifanyika nini? Mwili. Akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake. Utukufu kama mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Kabla sijaingia hapa sana, ngoja nikwambie kitu. Katika Injili nne, zote nne hizi, kwa maana ya Injili ya Mathayo, Injili ya Marko, Injili ya Luka, Injili ya Yohana, ndio hii tunaisoma sasa. Injili hii nne zote, kila mwandishi alimfunua Yesu kwa jinsi yake alivyofunuliwa. Mathayo alimfunua Yesu au alimwandika Yesu kama mfalme wa wafalme. Ndio alidili mfalme wa wafalme. Kwa hiyo anaendelea yeye mfalme, mfalme. Tunakuja kwa Luka na kwa Marko alimfunua Yesu kama mtumwa. Mtumwa ambaye anapaswa, anabeba mizigo. Amekuja kubeba mizigo ya dunia. Awekewe juu abebe. You see? Tukienda kwa Luka akamfunua Yesu kama mchapakazi. Tuko pamoja? Mchapakazi manake anachapa kazi kweli kweli. Na alipokuwa anafunua wakati ule Luka, kumbuka alikuwa anafunua au anaandika habari za Yesu kama mchapakazi. Wakati ule ni dola ya nani iliyoko duniani? Dola ya Rumi, na dola ya Rumi ni dola inayochapa kazi hasa. Kwa hiyo wanamkubali kwa sababu anayekuja ni mchapakazi mwenzetu, anachapa kazi. Lakini Yohana Mtakatifu anamwandika Yesu kama Mungu. Alidili na uungu wa Yesu. Yeye hajashughulika na hii. Ndio maana ukiona miujiza, yeye ndiye amepangilia miujiza. Miujiza wa kwanza alifanya. Miujiza sio kwamba wale hawajapangilia miujiza, walikuwa wanafanya miujiza, lakini ukiangalia, ukifuatilia miujiza ya kitumishi, alitumika akaponya hivi. Sasa huyu yeye anamfunua Yesu kama Mungu halisi. Kwa hiyo anapoanza kusema hapo mwanzo kulikuwepo na neno, na huyo neno alikuwako kwa Mungu, manake anamfunua Yesu aliyevaa mwili kwamba alikuwa Mungu, lakini ili tuone akavaa mwili, na sisi tunauona. Na sisi tunafanyaje wandugu? Tunamuona. Huyu ndiye neno. Huyu mwili, huyu mwanadamu Yesu aliyefanyika mwili, tunamuona. Na ukisoma katika waraka wake wa kwanza, ukisoma katika waraka wake wa kwanza, hebu twende waraka wa kwanza, alafu nitakurudishia kitu fulani ili twende pamoja. Waraka wa kwanza wa Yohana 1:1 hadi 2. Mimi nataka tusome haraka, maana najua muda wangu unanipeleka wapi. Waraka wa kwanza wa Yohana 1, kwa hiyo kama unaandika uandike mapema. Waraka wa kwanza wa Yohana 1:1 na hadi 2. Anasema lile lililokuwako tangu mwanzo. Oh, haleluya. Lile lililokuwako tangu mwanzo, tulilolisikia, tuliloliona kwa macho yetu, tulilolitazama na mikono yetu ikalipapasa. Oh, haleluya. Na mikono yetu ikafanyeje? Ikalipapasa. Anasema kwa habari ya neno la uzima. Neno la uzima ni Yesu mwenyewe. Sasa ukikutana na mtume huyu anayefunua uungu wa Yesu, analeta Yesu akavaa mwili, akaja kwetu, tukakaa na yeye, tukashirikiana na yeye, alafu lile neno tukalipapasa. Manake waliishi na Yesu. Amen. Wakamuona. Ndio maana Yohana anafunua kutoka halisia, anasema lile neno tukalipapasa. Ni neno lililokuwepo tangu mwanzo, lakini sisi tumelipapasa, tumelishika. Sio kulishika kama neno tu, kumshika katika mwili.
Na sasa ujue Yohana, unafahamu wazi katika Biblia, familia ya Yohana, ya Elizabeth, baba yake anaitwa nani Yohana? Wasomaji wa Biblia? Zakaria. Zakaria na familia ya kina Maria ni nini? Ni ndugu. Tuko pamoja? Ni ndugu toka familia moja. Na ndio maana hata Yesu wakati anakufa msalabani alimwangalia Yohana akamwambia, Yohana, muangalie mama yako. Umeniona? Umeelewa hiyo kitu? Mimi ninaondoka, huyo hapa mama yako. Maana yake ni nini? Ni mama yake Yesu ndiye anamwambia, nakuachia mama yangu, uhakikishe umemtunza. Yaani ni maisha ya kawaida. Ni maisha ya kawaida. Sasa Yohana anapokuja anataka kufunua ule ushuhuda kuhusu neno, anaanza na ule ule mwanzo kwamba lile neno lililokuwapo sisi tumeliona, sisi tumelisikia, sisi tumeliona kwa macho yetu, tukalitazama, mikono yetu ikapapasa, lakini kwa habari ya neno la uzima. Alafu anaendelea kusemaje? Na huo uzima ulidhihirika, nasi tumeona, tena twashuhudia na kuwahubiri ninyi ule uzima wa milele uliokuwa kwa Baba ukadhihirika kwetu. Umedhihirika kwetu kwa namna gani? Kwa Yesu aliyevaa mwili. Oh, Yesu ni mzuri. Ametujia kwa namna ya tofauti. Kwa hiyo lazima ufahamu ndugu yangu. Haya. Anyway, niache hii kwanza alafu nirudi hapa. Sasa basi, huyu Mungu, huyu neno, huyu mwanzo, ukitaka aingie kwenye maisha yako ya kawaida ya kila siku au katika maisha yetu ya kila siku, unahitaji kulichukua na kulisoma na kuliishi hilo neno. Litakubadilisha, maana ndani yake kuna uzima, ndani yake kuna mwanga, yani kuna nuru. Ndani yake ndimo kulimokuwa na nini? Na uzima, na ule uzima wakaa hata milele. Ndio Yesu mwenyewe ambaye tunamwamini. Na ukiona mtu ambaye ameokoka na hajabadilishwa na Yesu, question about that person. Tuweka alama. Kwa sababu hakuna mtu mwingine, hakuna mahali pengine ambapo mwanadamu tunaweza tukabadilika tukafanana na Mungu nje ya Yesu. Hakuna. Ukishindwa kwa Yesu, hakuna other way, hakuna njia nyingine. Kwa hiyo ni vizuri sisi tuliomwamini Yesu tuhakikishe kwamba tunaishi neno. Tuko pamoja? Lakini tunaliishi lile neno, tunalikubali lile neno, linaleta mabadiliko, linaangaza maisha yetu, linatia uzima katika maisha yetu, linaleta mabadiliko katika maisha yetu. Sisi ni watu wa Bwana, tumeokoka, si ndio? Tukiliishi lile neno, dhambi haitatajwa kwetu kamwe, na matunda yake haitakaa itajwe dhambi kwamba sisi dhambi zimetendeka kwetu. Kwa lugha nyingine, tukiliishi lile neno, mabinti wote waliookoka watafananishwa na Mariamu. Hiyo haijakaa vizuri. Na mimi sijui kama unamjua Mariamu vizuri. Mariamu mama yake Yesu, mimi nasemea kwamba mama yake Yesu alikuwa mtu mwenye haki, binti mzuri aliyejitunza, mpaka Mungu anamuona mbinguni, alafu Mwokozi Yesu anapitia kwake. Sio kazi ndogo hiyo. Sio kazi ndogo nyie wasichana wa sasa. Ni kazi kubwa kujitunza mpaka hata Mungu akujivunie.
Kutoka mbinguni. Aseme nina mabinti kwenye ile kanisa, na aseme nina wavulana kwenye lile kanisa, na Mungu anakuwa proud of you. Na dhambi haitatajwa kwetu. Miaka ile si tunaokoka au wengine waliokoka zaidi miaka ya nyuma zaidi, heshima ilikuwa unaipa Pentekoste bana. Lakini leo Pentekoste imegoshiwa bana. Inagoshiwa. Kwa sababu watu tumesoea, tumeachilia mbali neno la kweli. Tumeacha njia. Tumeacha njia wa ndugu. Leo utakutana na vijana wanaimba kwaya. I'm sorry. Wanaimba kwaya lakini watongozaji wa wasichana. Still they are coming and sing for the Lord. It's not you. Sio wewe. Tuna wahubiri wanahubiri kama mimi ninavyohubiri, lakini ni waruka njia. Si ni kweli? Kwa nini? Tumelipungukia neno. Tumepungukia. Yaani ndani kuna mazoea fulani ambayo tumeyajengea kiasi kwamba yani tu wewe ukitamka nimeokoka na mpenda Yesu. Wengine viruka njia tu huko barabarani. Alafu anasema sisi ni FPCT. Neno likubadilishe. Neno linibadilishe. Neno litutakase. Ile kweli iliyoko ndani ya neno ituangukie mchana huu wa leo. Ituguse tena. Wewe uwe mtu wa ushuhuda kama Yohana ambaye anasimama anasema sio lile neno, sio lile neno halisi, sio ule mwanga, sio nini, what is written, sio ile nuru halisi. Yes, nimekumbuka. Sio ile nuru halisi, bali ni ushuhuda. Yeye ni mshuhudiaji wa kulishuhudia lile neno au ile nuru. Ndio tunasimama hapo tunasema, oh, hallelujah, tunampenda Yesu, neno limebadilisha, na watu wana appreciate kwamba huyu ameokoka. Jamani, mbona kama mmetulia hivi? Ninawakwaza? Jamani, ninawakwaza? Yaani ndio maisha, sisi tumechagua kwenda na Yesu. Sasa kanisa letu liwe takatifu na ibada zetu ziwe takatifu. Nikihubiri nihubiri kitakatifu. Huyu akiimba akiimbe kitakatifu. Huyu akiongoza aongoze kitakatifu. Kinachotokea Mungu anashuka. Na yule waimbaji, wazee, tunasema tunalishuhudia lile neno. Hata kama hatujalipapasa lakini tuna ushuhuda. Si sawa? Maana kuna ambao wamepapasa. Yohana. Na Yohana anaposema ndio yule mwanafunzi ambaye alipendwa kuliko wanafunzi wengine. Alikuwa anaegema kifuani mwa nani? Mwa Yesu. Ndio huyo Yohana. Na huyo Yohana ndiye huyo ndio Yohana aliyeandika vitabu vyote vinne vilivyo kwenye Biblia. Sio yule Yohana Mbatizaji. Ndio yule Yohana aliyeandika vitabu vyote vinne vilivyo kwenye Biblia. Kama ni Injili ya Yohana. Vingapi? Vitano, yes. Thank you. Asante. Vitano. Ndiye aliyeandika Injili ya Yohana. Akaandika nyaraka zote ngapi? Akaandika na Ufunuo. Vingapi? Ndio huyu. Sasa fikiria, piga picha. Kwa nini mtu anayemjua Mungu sana anafanya mambo makubwa kuliko asiyemjua? Si ni jibu liko wazi tu. Jibu liko wazi. Tunahitaji inspirational word of God ibaki ndani yetu, ifanye kazi. Ifanye kazi. Kwamba sio ile tunasema tunasoma hili ndilo neno la Bwana. After tunasema amen. Oh, I'm sorry. Sio mbaya huko. Hata sisi tunasema kwa namna nyingine. Tunabaki tu. Tunabaki. Neno, tunataka neno hili lilete mabadiliko ndani yangu, ndani yako, ndani yetu sote. Alafu Yesu anasema sasa nina watoto hapa. Jamani, Mungu ananisaidia hata kusimama hapa.
Amen. Ni huyo huyo Mungu anatusaidia kusimama hapa, sio kwa akili tu. Hivyo tunaomba upokee na uamini ile neno. Shuhudia. Ndio zamu zetu hizi. Neno likafanyika mwili, si nimesema hivyo? Hiki kitendo cha kufanyika mwili tukauona utukufu wake. Kuna maneno mawili katika lugha ya Kiingereza inazungumza. Kuna neno linasema incarnation na reincarnation. Nitakuelezea maana yake. Kuna neno inaitwa incarnation na kuna reincarnation. Sasa incarnation ni ile roho kuvaa mwili. Sawa eh? Ni ile process ya Yesu ambaye alikuwa roho akaja ukifa hapa unakwenda ku rebirth. The soul rebirth again. Unaweza ukatoka hapa ukazaliwa Marekani. Ndio kitu inaitwa reincarnation. Kwamba unakufa hapa. Mimi si ninaonekana mnahubiri hubiri eh? Naongoza kanisa. Sasa nina ili ni to be rebirth kule Marekani mimi nazaliwa kama mfalme mkubwa. Bado hamjanielewa. Bado hamjanielewa. Haya basi ngoja niweke sawa. Kuzaliwa mara ya pili ni nafsi kuzaliwa tena. Sio roho kuingia kwenye mwili, ni nafsi kuzaliwa tena alafu inapata mwili mwingine wenye kautukufu kidogo. Sasa hiyo ni imani potofu, lakini hii ya Yesu ni imani sahihi ambapo Yesu mwenyewe peke yake ndiye anaweza akapitia hiyo process. For us hakuna. Hao wanaposema reincarnation maana yake hao ndio wale ambao wanaamini hakuna kufa duniani. Ukizikwa hapa Ngaramtoni Arusha, wewe kama ulikuwa unafanya fanya mema, unakwenda ile mema yako, unatokea nchi nzuri nzuri kama Amerika, alafu unazaliwa mtu mkubwa kiasi fulani, wanasema amezaliwa tena, amepewa mwili mwingine. Hiyo imani sio sawa. Bado mnashangaa. Reincarnation, reincarnation, incarnation, reincarnation. Nikupe spelling. Sasa incarnation manake ni I N A C A R na ile nation ya kawaida unganisha, hiyo haikushindi. Ndio hiyo sasa, ambaye meaning yake is a person ambaye anazaliwa, yani ni ile mwili kuvaa roho kuvaa mwili, tukaona utukufu wake. Ndio hiyo mzee Yohana anasema, Mtume Yohana anasema. Sasa nikakuongezea hiyo kwamba ukikutana na fundisho hilo kwa faida yako, hiyo sio sawa hii ya kusema reincarnation, maana to be reborn, si ndio eh? Kunazaliwa tena mwili wako huo huo unatoka hapa. Ni mchungaji Eva anazaliwa, amefia hapa na mwili huu, alafu anazaliwa Israel. Sasa si anaongezewa daraka eh? Anazaliwa Israel, ikulu ya Benjamin Netanyahu, alafu anakuwa commander chief, kwamba anapewa kamanda huko, alafu ndio anapewa masilaha makubwa makubwa, alafu anajivunia kwamba nimezaliwa huku, mimi naendelea vizuri. Sasa twende na hii ya kwetu. Huyo neno akavaa mwili akazaliwa, nasi tukaona utukufu wake. Utukufu wake ni kwa umejaa neema na kweli, na ule utukufu wake Jamani, mimi najua kuna kitu fulani kama vile tumeachana hapa. Simrudi tu kwa jina la Yesu. Simrudi tu kwa jina la Yesu. Bwana tusaidie. Simrudi tu. Kwani mnanitafakari mimi si ni wa kawaida, si mimi yule yule? Sasa tafakarini haya maneno ndio hatutaachana. Bwana tusaidie. Kazi za neno la Mungu sasa ndani yetu. Neno hutia uzima. Neno hutia nini? Neno linatia uzima. Ukisoma unapata uzima. Neno linafukuza giza, inaondoa giza. Amen. Neno la Mungu pekee ndio linaondoa giza. Hata sisi tulikuwa kwenye giza, si ndio? Tulikuwa tunatumikishwa na ulimwengu huu, si ndio ndugu?
Lakini sasa bado neno liko na lenye uhai hata sasa linaondoa nini? Giza. Unapo preach ile neno la kweli inafukuza, inaondoa giza. Toka giza. Giza inatoka huko. Inahama. Giza huyu sio ile giza la usiku, ili uelewe. Giza la maovu. Lakini pia neno huangazia maisha. Tunaposema neno huangazia, maana yake neno likija, wa ndugu, linakufunua ulivyo. Alafu linakupa mtazamo wako. Kwa hiyo wewe unakuwa unaelewa jinsi mimi nilivyo. Neno limekuchambua. Ikikuchambua unagundua, alafu unabaki unasema sasa Mungu nifanyeje? Mungu anakupa neema. Lakini neno limekuchambua. Ndio maana mtu anasemaga akishahubiriwa injili anasema kwa hiyo ndugu zangu nifanyeje sasa? Ana mhubiri mzuri anamwambia okoka na nyumba yako, Yesu atakuokoa. Si ndio inafuata? Nini kimemchambua? Ni neno. Inaangaza ndani ya mtu, inaleta mwanga fulani ya kufunua. Lakini pia neno huumba. Neno la Mungu linafanyaje? Linaumba. Hata mpaka leo neno linaumba. Neno linafanyaje? Linaumba. Naenda haraka. Lakini neno huzaa ushahidi, huleta ushahidi au hutia ushahidi kwamba hata huyu, hata mimi nikiwa na neno ndani yangu, neno huzaa ushahidi au huleta ushahidi. Lakini neno humwakilisha Mungu mwenyewe alivyo. Kwa hiyo ndugu zangu wahubiri, neno tunalolihubiri linamwakilisha Mungu mwenyewe. Asubuhi nikasema unaposoma neno hili, tunaposoma tunasoma mawazo ya Mungu. Humu ndio mawazo ya Mungu. Si Mungu ameandika kupitia wanadamu. Wanadamu wameandika kile ambacho Mungu aliwaambia andika. Kwa hiyo haya ndio mawazo ya Mungu. Ukiyasoma haya mawazo ya Mungu, ukayaruhusu sasa ingie ndani yako, ndio maana analeta mabadiliko. Ndio maana hata neno tulilosomewa hapa na hii familia iliyokuwa inashuhudia jinsi Mungu anavyotetea watu wake. Mungu huyo ambaye ukiwa na lile neno, hata lile walilolisoma Isaya ile ile, kwamba Mungu anapoona shetani anakuingiza kwenye maangamizi, Mungu mwenyewe anakuja kukutoa, kukuokoa, kukunusuru na maangamizi. Lakini still we are living on earth, tunaishi duniani. Lakini pamoja na kuishi duniani, lile neno linafanya kitu ndani mwetu. Hujawahi kuwa na hasira Roho Mtakatifu? Ngoja nikwambie kitu. Pengine ukaumwa, ukapitia changamoto fulani ya kuumwa, ukashangaa unaumwa, unaumwa. Ukirealize kwamba wewe ni nani katikati ya tatizo, ukirealize kwamba hivi mimi ni nani, unapata ufunuo ndani yako, unasema haiwezekani niteseke namna hii. Unachukua mkono wako mwenyewe unajibandika, kuanzia leo ugonjwa toka, haijawahi kutokea kwako. Kuanzia leo ugonjwa, matatizo toka ndani yangu. Alafu nashangaa yanaondoka, kwa sababu umerealize nafasi yako, umegundua nafasi yako. Hiyo ndio nafasi yetu. Amen, haleluya. Hata ukipita kwenye majaribu, unapita kwenye uchungu fulani, ukigundua wewe ni nani, unalinyanyua neno pale pale, unasema lakini Mungu alisemaje? Alisema hivi. Alafu unalinyanyua lile neno. Shetani kuanzia siku anafyata, anaondoka, kwa sababu umechukua upanga wa Roho. Hawezi kusimama. Hawezi kusimama kwenye neno. Ule ni upanga unaokata kuwili pande zote. Ndio maana ya kuwili, inakata huku. Hawezi kusimama devo. Lakini ukiridhika, ukaendelea kuridhika tu, unasema sisi tuliumbwaga tu hivi, sisi tuteseke. Bibi yangu aliteseka, mama yangu aliteseka, babu yangu hakuteseka, kwa hiyo sisi ni familia ya kuteseka tu. Unaendelea kuteseka na wewe, kwa sababu hujatambua nafasi yako, na unatambua nafasi yako kupitia neno.
la Mungu. Sio kupitia mtu mwingine. Neno la Mungu linakutambulisha kwamba hivi mimi ni nani? Mimi ni mtoto wa mfalme, mimi ni mtoto wa Mungu bana. Ninahitaji kujitambua, na hapo hapo ndipo unachukua haki yako na Mungu anakupa muujiza wako. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anakutendea makubwa mno. Then unaanza kugundua, kumbe ninapaswa kutembea hivi kila siku. Na Mungu siku nyingine ananyamaza kama asikii maombi yako. Anakunyamazia. Unatembea kidogo, unasikia maonjo, vionjo, vionjo. Ukigundua tu, Mungu anakutokea. Pa, msaidie mwanangu. Huyu ndio Mungu bana. Si nikuache sasa? Nasikia amen ya nguvu ya kukuacha. Ndio maana ya hii tafsiri ya hii neno ambayo naenda kukusomea. Neno hutusaidia sisi kumshinda adui, sio kitu kingine. Amen. Neno lilo linatusaidia kumshinda nani? Shetani. Lakini huwezi kumshinda shetani bila kujitambua wewe ni nani katika neno. Jitambue wewe ni nani, wewe ni mtoto wa Mungu. Neno la Mungu linakufanya wewe uwe mshindi. Na siku moja nikafundisha hapa zaidi ya washindi. Sio kitu kingine nakupa hizo haki, ni neno. Lakini sio neno tu hili ambalo limeandikwa hapa, ni neno ambalo limetoka kwenye maandishi, ukalisoma ukaliishi ndani yako, likaleta mabadiliko. Hilo ndio neno linaloweza kubadilisha. Hii imeandikwa sawa, haiwezi kukusaidia. Zamani tulikuwa tunafundishwa mapepo yakikujia weka hapo kwa kichwa, lalia, alafu mapepo yote yanafanyaje? Yanaondoka. Lakini nakwambia yalikuwa anakandamiza tu watu, na Biblia iko wapi? Iko pale pale. Kandamiza vizuri. Inakukandamiza, yani devil tu anaona tu hii. Alafu bado anakukandamiza. Lakini yule ambaye amelisoma vizuri akaliweka humu, shetani hamshindi kamwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo twende katika ushindi wa neno hili, kwamba sisi tumepewa nguvu ya kumshinda adui kupitia neno. Unajua hata Yesu alimshinda adui kupitia neno. Yesu mwenyewe mwokozi wetu. Unaelewa? Katika Mathayo 4, si ndio? Yesu alipomaliza maombi ya siku ngapi? 40. Biblia inasemaje? Akaona njaa. Alafu baada ya njaa akaongozwa kupelekwa wapi? Nyikani. Nani aliyemuongoza? Roho wa Mungu. Nyewe bwana, acheni mchezo. Ili akafanyeje? Akajaribiwe vizuri, kama hivi umeiva. Hivi umeiva kweli kuingia msalabani? Ile ubinadamu 100% aliokuwa nao umeiva? Au utakuwa na mchecheto wa kufanya miujiza? Na inasomeka hivi, kisha Yesu alipandishwa na Roho kwenda nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Alipomaliza maombi, hata hajafungua kula kuweka kitu, akaambiwa bana, twende nyikani. Kibarua chako umepiga siku 40. Musa, umepiga siku 40 ile ngurumo yako. Alafu devil alafu Roho anakupeleka nyikani. Mara ngapi sisi tukipelekwa hivi tunalia? Tunalia na kusema hakika Mungu hayuko hapa. Mungu hayuko hapa. Mungu hawezi kukaa hapa. Nijaribiwe hivi. Lakini unaambiwa kwa tafsiri yako na kwa Biblia hasa halisi, anasema Roho alimuongoza kwenda nyikani. Nyikani maana yake mahali pabaya. Hapaishi kitu. Twende Yesu nyikani. Ili ajaribiwe. Papa sili ajaribiwe na devil. Alafu shetani anamjia na kile kitu na ule udhaifu alionao. Unajua, chunga udhaifu wako. Tambua udhaifu wako. Ukitambua udhaifu wako, kuna watu wako dhaifu, hawezi kukaa na hela ya mtu. Akikaa na hela ya mtu anaiba. Ukitambua ule udhaifu wako, achana na hela ya mtu.
Ukitambua ule udhaifu wako,
Wewe ni mshindi. Maana udhaifu wa Yesu wakati huo ni halisi. Siku 40 hajaweka nini? Ana njaa. Siku 40. Ndio udhaifu wake wakati huo. Alafu shetani anakuja pale pale. Wewe Bwana, si unaweza kubadilisha haya mawe? Basi unaweza. Wewe si una nguvu. Wewe si mwana wa Mungu. Charge. Badilisha mawe yawe mkate. Ule, alafu ushibe. Kama Yesu hakuwa na neno, kama Yesu angefanya kama sisi, wakati mwingine tunakosea ili uonekane kwamba unaweza kufanya miujiza. Hata Mungu hayupo kwenye ule muujiza. Lakini ili uonekane tu kwamba unafanya, unatii watu, unatekeleza ya watu na wanadamu, ndio maana tunapotea na kuangamia, lakini neno halipo hapo saa hiyo. Ndio maana Yesu akagundua, yeye anajua kila kitu, anajua na anaelewa kwamba ninapelekwa ili nifanye na nashinda kwa namna gani. Na yeye anatuma neno, sio tu neno la kwako devo kwamba mimi ninaweza kufanya miujiza. Si ni neno hilo nalo la Mungu tena. Lakini sio hilo tu limeandikwa, imeandikwa pia kwamba mtu haishi kwa nini? Kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kwa kinywa na cha nani? Cha Bwana. Akamshinda hapo. Shetani akampeleka hatua nyingine. Akampeleka kwenye nini? Kinara, si ndio? Akampeleka huko na kule. Akampandisha. Baada ya ile kubadilisha mawe, alipoona amemshinda hapo, akamwambia, ikiwa wewe ndiye mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Na imeandikwa kweli kwenye Zaburi ya 91 hii neno. Na shetani anajua, anasema kwenye Zaburi ya 91, anasema Masihi wa Bwana kabla hajajikwaa, Bwana anamletea malaika wake na kufanyaje ili asijikwaa. Shetani anajua hilo neno, akampelekea Yesu kinara kirefu, anamwambia jitupe basi, alafu kabla hujafika kule chini nitakuagizia, Mungu atakuagizia malaika wa kuokoa hapo. Yesu akamshinda kwa neno, akamwambia imeandikwa usimjaribu nani? Bwana Mungu. Imeandikwa pia usimjaribu Bwana Mungu wako. Kama hakuwa anajua neno, hebu fikiri, unajua tu upande mmoja wa neno, si angeangamia? Jamani, namaliza. Akampeleka tena, alafu shetani alivyo mjinga. Shetani ni mjinga. Anampeleka anamwambia dunia yote, fahari yake yote nakupa wewe. Alivyo mjinga na mpumbavu. Vyote nakupa wewe. Anavyo. Nakupa wewe. Ukifanyaje? Kinisujudia. Nisujudie, wewe nipigie moja. Moja tu. Kinipigia moja tu nitakupa fahari yote. Lakini Yesu akajibu kwamba imeandikwa, mwabudu Bwana Mungu wako. Haleluya. Baada ya hapo Mungu akafanyaje? Kisha Ibilisi akamwacha
Kwa muda. Kwa muda.
Kisha Ibilisi akamwacha. Tazama wakaenda. Na tazama malaika wakaja, malaika wakamtumikia. Bwana atusaidie. Malaika wakaja kufanyaje? Kumtumikia. Mungu kumbe anatupa malaika wa kututumikia pale tunaposhinda viwango fulani. Viwango fulani. Hebu tembea katika neno hili, tazama katika mtazamo sahihi wa macho ya kimungu. Baada ya Ibilisi kumjaribu kwa majaribu yote hayo matatu, sio alafu baada ya kuonekana hayo jamaa hawezekani, akamwacha akaenda zake. Lakini sio kwamba alikuwa harudi, atarudi tu, lakini kwa wakati akamwacha. Alafu malaika wakaja akamtumikia. Yesu akaanza mambo yake huko na huduma yake huko Galilaya na wapi na wapi. Bwana tusaidie watu wa Bwana. Neno ndilo kazi yake.
Hilo ndilo neno la Bwana lenye kuhitaji kufanya makubwa katika maisha yetu, lenye kuleta mabadiliko. Tufike mahali sisi kama kanisa la Pentekoste, kanisa la Bwana, watoto wa Yesu na watoto wa Mungu, tutembee na kuishi katika neno. Dhambi isitaje kwetu, na usisimplify maisha yako. Juzi nimesema usiweke rahani maisha yako upate ajira, upate nini, upate chochote. Wewe mwachie Mungu, atakupigania. Eti uende kutafuta kazi alafu mwanaume au ukakutana na mwanaume bosi kule anakuambia usiponipa nitakupa kazi ukinipa hiki. Alafu na wewe ulivyo mjinga huna neno, unaanguka hapo. Si ukose hiyo kazi, lakini una Yesu. Si Yesu atakusaidia tu. Mbona aliwasaidia wengine? Tusimame.